Waziri Ummy amezungumza hayo alipofika katika kijiji cha Makowo kilichopo halmashauri ya mji wa Njombe na kufanya uzinduzi wa kituo cha afya, ambapo ameonyesha kufurahishwa na jinsi halmashauri ya mji wa Njombe ilivyoshirikiana na wananchi kukamilisha ujenzi wa kituo hicho, huku akimpongeza aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bi Iluminata Mwenda na kuahidi kumpandisha cheo kulingana na kazi kubwa aliyoifanya ikiwemo ujenzi wa kituo hicho na kupandisha mapato ya halmashauri hiyo.
Wa Njombe kwa kuwaunga mkono wana Makowo kwa kuleta zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya cha Makowo. Mkurugenzi, baraza la madiwani, mwenyekiti yuko hapa halmashauri, kwa kweli nawashukuru sana. Na kwa sababu kuna vyombo vya habari hapa, haya ndiyo mambo nataka kuyaona. Fedha za halmashauri zikitumika kutatua kero za wananchi na sio kutumika kwa ajili ya semina, safari na makongamano. Mkurugenzi yoyote, nikija kwenye halmashauri yako nionyeshe vitu kama hivi. Kazi ya ukurugenzi ni kazi ya kuleta maendeleo, hakuna kitu kingine. Lakini pia ni kazi ya kuokoa maisha. Kituo hiki cha afya kinaenda kuokoa maisha ya vitoto vichanga vingapi? Vingi tu. Tunaenda kuokoa maisha ya wanawake wajawazito wangapi? Tunaenda kuokoa maisha ya wanaume na wanawake wagonjwa wangapi na watoto? Kwa hiyo halmashauri ya Njombe TC mimi nawapongeza sana.
Awali diwani wa kata hiyo akawa na ombi kwa Waziri Ummy.
Umbali wa kutoka Njombe hospitali yetu ya mkoa ni mbali kilomita 90. Watu hawa wanafia njiani, majumbani, wanakosa huduma, wanakosa gari ya wagonjwa. Mama, una huruma na wamama, waokoe wamama hawa. Tunaomba vifaa tiba, tunaomba gari ya wagonjwa, tunaomba umeme. Tumekosa nini sisi kama Watanzania?
Tutaweka vitu vyote, kitanda cha upasuaji kama mtu atapata shida, tutahakikisha tunaweka ultrasound machine, vifaa vyote muhimu. Na naahidi vifaa tiba vya shilingi milioni 300.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Injinia Mara Rubirya anakiri kuwa kufunguliwa kwa kituo hicho ni neema kwa wakazi wa kata ya Makowo na kata jirani.
Ambalo nilipenda niliseme tofauti na ambalo nimeona maeneo mengine, niwapongeze sana wananchi wa Makowo. Katika milioni 598 zilizotumika katika ujenzi wa kituo cha afya, zaidi ya milioni 40 zimetokana na nguvu za wananchi.
Awali Waziri Ummy aliupongeza mkoa wa Njombe kwa kuwa namba moja katika ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2020-2021, ambapo amesema kuwa ili kuboresha huduma kwa wananchi ikiwemo huduma za afya ni lazima uboreshe mifumo ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, Kayuni TV.